Habari ya uzima ndugu zangu, na wasalimu tena kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Kuna madini na virutubisho vya muhimu sana na nitawatajia na vyakula vyake vinaitwa vitamin K. Vitamin K ikipungua ndani ya mwili kwa mtu ambaye ana kidonda, mtu unaona anapata kidonda afu kidonda kinatoka damu nyingi sana, damu haigandi, damu inatoka ni muda wote, damu haigandi, kila ukifunga damu inaendelea kutoka, huyu ni mapungufu ya vitamin K. Mtu ambaye ana matatizo ya mifupa, unasikia mifupa inauma ovyo ovyo, mgongo sana sana, huyo ana matatizo ya mapungufu ya madini ya vitamin K. Pia inaweza kuwa vitamin D, calcium, magnesium pia. Leo nitawatajia K. Mtu pia mwenye matatizo ya moyo inaweza kumpelekea kuwa na mapungufu mojawapo ya vitamin K, potassium, vitamin B1, magnesium pia. Nitaeleza leo vitamin K na vyakula vyake. Video zangu nyingine zipo za madini ya mengine. Vitamin K sasa kiasi gani inahitajika kwa siku na chakula gani ambacho kina vitamin K nyingi sana kuliko karibu vyakula vyote ambayo inakaribia kuwa na vitamin K nyingi. Kwanza kwa siku mtu mzima kama ilivyoandikwa, watu wazima wanahitaji takriban microgram 1 kwa siku ya vitamin K kwa kila kilo ya uzito wa mwili wao. Kwa mfano, mtu ambaye ana uzito wa kilo 65 basi anahitaji microgram 65 za vitamin K kwa siku. Yaani kama una uzito wa kilo 50 basi unahitaji microgram 50 za vitamin K. Umeona? Unapataje hizo? Yaani uzito wako ulionao wewe uconvert into microgram, ndo uzito wako ulionao unafanana na microgram ambayo inaendana na uzito wako. Na kuna mtu anaingiza hicho kitu kila siku. Mnajua kwanza hilo? Na ndio maana unakuta muda una haya magonjwa yasiyoambukiza, muda unaenda, baadaye unashangaa ugonjwa linakutandika, mifupa inauma, damu inatoka, moyo unauma, damu inatoka ovyo, kidonda, unaenda kwa medical doctor, anakupima, anakwambia yeye ni tatizo, kumbe una mapungufu ya madini ya vitamin K tu. Na yeye medical doctor anasomea kuhusu medicine, sio vyakula. Kwa hiyo afahamu hivi vitu. Follow page yangu kwa hivi vitu fahamu zaidi. Chakula ambacho kina vitamin K nyingi kuliko vyakula vingi sana ni parachichi, avocado au parachichi. Yes, avocado contains vitamin K. Vitamin K iliyoko ndani ya avocado ni nyingi sana. Parachichi kwa siku kiafya inashauriwa kwa siku ule angalau nusu ya parachichi. Nusu ya parachichi inakupa mahitaji ya vitamin K yanayohitajika kwa siku. Ukila parachichi zima ni vizuri zaidi, lakini angalau kwa siku upate parachichi nusu kwa ajili ya moyo wako, kwa ajili ya mgongo wako, kwa ajili ya mifupa yako, kwa ajili ya damu yako wewe. Ukipata kidonda, damu iweze kuganda haraka sana. Kidonda kinapona haraka sana. Ukimwona mtu kidonda kinachelewa kupona, sababu mojawapo ni ana mapungufu ya madini ya vitamin K. Vitamin K pia inapatikana kwenye bamia, mchicha, avocado au parachichi ndio njia rahisi ya kupata vitamin K2. Na vitamin K ziko za aina mbili, kuna vitamin K1 na vitamin K2. Vitamin K1 inapatikana mara nyingi kwenye mboga za majani kama avocado, kama avocado au parachichi, bamia, mchicha, yes, na hata matembele pia. Ila vitamin K2 inapatikana mara nyingi kwenye vitu vya nyama nyama, kama maini, nyama pia na vitamin K2, dagaa pia zina vitamin K2, umeona? Na pia vitamin K2 ndani ya tumbo lako kuna bakteria maalum ambao wanaweza kuproduce na wanaweza kutengeneza hiyo vitamin K2. Sasa kwa mfano unavyokuwa unakula dawa za antibacteria, dawa za kuua bakteria ndani ya mwili, dawa za hospitali zile za kemikali. Kwa maana unavyokula antibiotics zinaua bakteria ndani ya mwili na zinauaga hadi bakteria hao ambao wanasaidia kutengeneza vitamin K2. Na ndio maana waziri wa afya, Waziri Ummy, anapiga makelele watu msile ya madawa ovyo. Unaweza ukala hizo dawa zinaua bakteria wote hadi bakteria ambao wanatakiwa kutengeneza hiyo vitamin K, ambao vitamin K kazi yake ni kusaidia mifupa, inatoa calcium ambayo inajenga mifupa, inatoa kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine inapohitajika. Kwa hiyo unashangaa unapata matatizo ya mifupa, kumbe ni antibiotics, dawa unazokula za kuua bakteria.
Unashangaa unapata kidonda, damu fiu inatoka, kidonda kikauki, kumbe ni antibiotics ulizomaliza wiki iliyopita za UTI, labda zimeua bakteria UTI sawa, na zimeua bakteria wa tumbo. Umeona? Unapata matatizo ya moyo, unajishangaa unajiuliza tatizo limeanzia wapi, kumbe umeua bakteria tumboni ambao wanatengeneza vitamin K ambayo inasaidia katika matatizo katika moyo, calcium balance kwenye moyo. Umeona? Naitwa Dr. Chris ndugu yangu, na tunasaidia jamii kwa upendo na uhakika. Na pia kuna mdhamini mmoja hapa, kuna tiba mmoja inaitwa mkeka tiba wa Japani au reflexology. Reflexology hii ni suluhisho la viungo, maumivu ya viungo vyote ndani ya mwili, na reflexology ina uwezo kukatisha matumizi ya dawa kwa magonjwa yasiyoambukiza kama pressure, kisukari, ili mtu aweze kuishi kutegemea chakula. Unaitwa reflexology au mkeka tiba wa Japani, na una matokeo ya moja kwa moja kuanzia siku ya kwanza, na unakaa kwa muda wa miaka 5 mpaka 7, na bei yake ya reflexology kwanza ni 260,000. Ili mtu ukipona unaendelea kuutumia kama kinga pia. Tiba ya kwanza Mwenyezi Mungu kwa magonjwa yasiyoambukiza ni chakula na mfumo wa maisha, na pia anatibika kwa chakula na kubadilisha mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha ndio reflexology au mkeka tiba, unaingilia maisha yako kubadilisha mfumo wako wa maisha, huku sisi tukiwadi kwenye grupu letu la WhatsApp tukiendelea kushauri kuhusu vyakula na kupangia mfumo wako wa vyakula. Asante sana, tunasaidia jamii kwa uhakika na upendo.